Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Inshallah tutaanza ziara yetu ya mzee wetu baba yetu Al-Imam Ar-Rahil Ustadh Muhammad bin Sharrif Said Al Beidh, kama ada ya kila mwaka tarehe 27 huwa ndo ziara yake, na mwaka huu pia yaendelea ziara kama kawaida inshallah taala. Sasa ni kutulia Fatiha tukasoma sura Yasin kwa nia nyingi ambazo kwamba tulikuwa nazo na nia waliotuhusia. Tuna wengi wametuhusia katika hadhara hizi, tuwakumbuke ambao ni wagonjwa, wako majumbani, wako hospitalini, na wengine wako hapa hapa wamekuja kwa taklifu na kwa ugonjwa wa kutaraji kwa baraka za mabwana hawa ya kwa Mwenyezi Mungu atawapa afwa na afya, na sisi Mwenyezi Mungu pia atatupa afwa na afya, atatutengezea mambo yetu, atatupidhia haja zetu, atatuondoshea makero, atatuondoshea dhiki, atatusamehe madhambi yetu, atatupa husnul khatima inda maut, atatupa baraka zao na siri zao watu watukufu kama hawa. Mwenyezi Mungu atufaishe na haya matatizo tuliokuwa nayo, inshallah Mwenyezi Mungu ayamalize, yamalizike, tuvuke kwa salama salimin inshallah taala. Na kila alotusia na kila alosaidia na kila alosimama na sisi kwa hali na mali, Mwenyezi Mungu amtimizie. Na sisi tulihudhuria kwa kutoka kila sehemu, Mwenyezi Mungu ametuleta salama, aturudishe salama inshallah taala. Na aliotusia wote ambao tulikuwa tuwe nao, lakini kwa dharura kama wanavyojua za mipaka na nini hawakuweza kuhudhuria, lakini na wao pia wameshiriki yote ulipokuwepo. Basi inshallah zile baraka na zile rahma zikishuka ziwaenee wao na zituenee sisi ambao tulihudhuria inshallah. Kwa hivyo kwa nia hizi basi Mwenyezi Mungu atatimizia haja zetu na matlaba yetu na waliotuhusia inshallah. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atustiri aibu zetu, atuondoshee makero, atupe husnul khatima inda al-maut. Na hao tunakusudia Mwenyezi Mungu awarahamu, ikiwa ni mzee wetu Al-Imam Ar-Rahil, ikiwa ni mzee wetu Al-Habib Sheikh Said na wengine wote walioko hapa na wasiokuwepo hapa, Mwenyezi Mungu awarahamu inshallah. Kwa hizi nia na nia zenu na nia zetu inshallah.
وإلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تنطقون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة أن يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. لولا أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم مما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمهم أنتم في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن صدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا يجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. اليوم أيها المجرمون على ما عليكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو السميع العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وجوارك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي باغ ومن شر كل ذي شر. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولمشايخنا ولإخواننا في الدين ولأصحابنا ولأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وارزقنا كمال الإجابة له ظاهرا وباطنا بعافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل اللهم ذلك الثواب إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وأماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا وأزواجنا وأصهارنا ومحابنا وأهل ودنا بآبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه وأحسن إليه ومن أحاط به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وإلى روح من قصدناه خاصة عبدك المرحوم. اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء لجميع الناس، ورزقا لهم وحفاظا لهم، واغفر لهم وارحمهم، واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سهام المنايا قدت الكبد والمعا، وأودعت الآسى الربوع كذا الغشاء. بززنا كريم النفس درة عقدنا، صباح لقد أمسى ظلاما وكالعشاء. فحين نعى الناعي تهرت مفاصلي، وساد على قلبي ذهول بما فشا. فقلت زلالي غاض في حوض نبعه، ودلو مآليه لمنقطع الرشا. فلو روحه تفدى لكنت مجليا، ولكن قضاء الله يفعل ما يشاء. بكت كمدا كل الأراضي وما حوت من الأكم والأزهار والأسد والرشا. لا أقضي حياتي والأنين يهزني، وقلبي لمظلوم وليس له انتشاء. على همة قعساء عيني بكت لها، على كدم تجري به حيث ما مشى. على الذكر والتسبيح دوما بلا الونا، على العلم والتقوى فذلك مذ نشا. على الجود في كل العلا واستقامة، ودنيا بما فيها فشيخي قد انحشا. معالي أمور البيض حبي فلا تعد، نور له أبقى لها تعطشا. فصبرا لآل البيض عن هذه الأسى، وكونوا على ومق وألغوا محرشا. فصبرا لآل البيض عن هذه الأسى، وكونوا على ومق وألغوا محرشا. كفاكم جموع الناس يوم جنازة، وكل سيول الدمع تجري من الحشا. صلوا عليه.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumaliza hauli yetu kama kawaida, sasa inshallah tutapata manake ya hawa ambao tunafanya hauli, ambaye leo pia ni siku ya ndugu yetu Said al-Aghar, ambaye yeye mzee wakati kama huu 27 alikuwa amemwekea ziara yake. Alipokufa yeye ndio tukaweka asubuhi ziara yake, lakini ziara yake ilikuwa ni 27 Said al-Aghar na 28 ni Sheikh Said.
Alipokufa mzee tukaona sasa mzee tumwekee alasiri na Said Laghari tumwekee asubuhi, lakini leo imerudi pale pale mahala pake alipoweka mzee wetu Alimamu Rahil ambaye kumwekea mtoto wake Said Laghari. Kwa wakati kama hunu takuwa tapata manaqib ya wote wawili, tapata manaqib ya Said Laghari na tapata manaqib ya mzee wetu Alimamu Rahil. Leo ni ziara ya Said Laghar na Alimamu Rahil Said Muhammad Sheikh Said Al Beidh. Kesho inshallah tutakutana hapa hapa, itakuwa ndio ziara ya Al-Habib Sharif Said inshallah taala. Kwa inshallah tamuomba hapa Said Abdallah atueleze Said Laghar, alafu Ustadh Shabi atueleze baba yetu Alimamu Rahil ili tupate manaqib yake na tarehe yake kwa taufiki yao inshallah. Tumeweka
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala habibina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, tuko katika mahala hapafanani na mahala pengine, na tuko katika arwah ambao wanaoishi katika hayatul barzakhi, na tuko katika tadhkira ya kukumbuka hadithi ya Sayyidina al-A'zam Sayyidina Muhammad sallam alipotuambia zurul qubura fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, wa fi riwaya tuzahidukum fi dunya. Hapa ni mahala pakubwa sana katika mandhari yetu, sababu hakuna mahala paloamirika kama hapa, palokusanya ulama, atqiya, zuhada ambao wote wametangulia, intakalu min dari dunya albaqi fania ila dari al-akhirati albaqiya. Hapa mahala pa kutukumbusha kazi, na miongoni mwa kazi ni umri ule mtu atakaokadiriwa. Sayyidul Aghar lilhabib Imam Rahil, kwa sisi tukimuona ni kijana, kuasuriana naye tumeasuriana naye hali kuwa yeye pia ni kijana. Kazi aliyofanya, amefanya kazi ya umri mkubwa. Kuinuka kwake amesoma, kuinuka kwake amebakia katika himaya ya wazazi wake, amemaliza amekwenda kusomesha, ametumikia dini, amekufa na yeye uko katika haraka za kutumikia dini. Umri uliokuwa bora ni huno. Ara taliba dunya wa in tala umruhu wanala min ad-dunya sururan wa na'am kabani bana bunyanahu fa aqamahu falamma stawa ma qad banahu tahaddama. Hakuna kujenga ulimwengu ukabakia, hata ukawa na sampuli gani, hata na maisha gani, utaondoka ulimwengu, lakini elimu itabakia, takwa itabakia, husnul khuluqi itabakia, linul muashara itabakia, sababu mwenyewe Mtume Muhammad ndiyo mambo aliyoyajenga, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Sayyidul Aghar afaa atabwe na iwe ni kudwa kwa sababu ya umri wake. Hata kuoa hakuwahi kuoa, tutaraji ataoa fil janna inshallah, fi a'la al-faradis inshallah taala. Lakini amekwenda na sisi bado tumkumbuka na tunaona ni wajibu kumkumbuka kwa sababu aliyeka mambo Ambayo yahitajika akumbukwe na binadamu yoyote, ni aweke mambo yakumbukwe, kwa sababu ukitoweka ya kukumbuka, faghris usula tuqa ma dumta mujtahida wa'lam bi annaka ba'da al-mauti laqiha. Kulima lima mbegu ya takwa, ya istiqama, ya mahaba, ya mawadda, ya itisali, mpaka ukiondoka wale watu uwe ni alifun maalufu, watu waone kama wamepungukiwa na mtu kwa sababu ya ihtiram na ile shauku ya kukutamani wewe ulokwenda mbele za Mwenyezi Mungu. Insha Allah Taala, tutaraji Mola atamzidishia katika dharihi yake na amkundulie nuru zaidi na amjalie ya Rab huko alipotangulia iwe ni mahali pa kusimama msimamo ambayo wao watukumbuke sisi huko tulioko, na sisi tupate kuishi na tupate kutangamana na tuweze kutekeleza umri wetu kwa kheri, sababu umri utamalizika, lakini hautaki umalizike na upite tu, la, tunataka umri wende kwa namna utakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunataka tukiondoka tuondoke na sisi huku Mwenyezi Mungu akitunadia, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Tuko katika kumweleza al-Imam Rahil al-Allama Sayyid Muhammad ibn al-Allama ibn Sharif Said ibn Habib Abdullah al-Beidh tarehe yake kwa munasaba wa siku hizi za ziara zilizopangiwa kuwa asubuhi siku ya 27 ndiyo haulia ya Said al-Arab, 27 alasiri ndio haulia ya Imam Rahil Said Muhammad al-Beidh, na siku ya 28 ni haulia ya al-Imam al-Mujahid Al-Sharif Said ibn Abdullah al-Beidh. Na Mwenyezi Mungu kuweza kuwafikia tukaweza kufika siku kama ya leo na kuweza kufanya jambo kama hili baada ya kupita mitihani mingi. Hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Ar-Rahil Al-Walid Al-Allama Said Muhammad bin Sharif Said Al-Beidh, tunavyojua amezaliwa mji wa Lamu. Alizaliwa tarehe 19 ya Jumada al-Ula mfungo 8 na mwaka 1361 Hijri. Alizaliwa Lamu, maeneo ya Riadha, na akakulia Lamu katika malezi ya wazee wake wawili, baba yake Al-Habib Al-Allama Sharif Said bin Abdullah Al-Beidh na malezi ya mama yake Al-Hubaba Fatma bin Said Al-Habib Al-Allama Ahmad Badawi bin Habib Saleh Jamalulail. Akapata bahati ya kuzalikana huku Al-Beidh huku Jamalulail kuwa yeye ni Ahlul Bait umman wa aba, upande wa mama upande wa baba, na wote walikuwa ni watu wasomi na wote wachaji Mungu, wote ni watu wenye kufundisha tabia nzuri ndani ya nyumba kama hii. Na akasoma kwa mzee wake na akasomeshwa Qur'ani na mjomba wake, na yeye alisomeshwa na mjomba wake, naye ni Said Hussein Badawi Jamalulail, Mwenyezi Mungu ampe shifa, sahibu maqam. Akasoma Qur'ani kwake na akasoma kwa nyumba zake kina mzee mwenye ni Said Ahmad Badawi maarufu, na akasoma kwa Said Hassan Badawi al-Allama, Muda mrefu na kushikana na yeye na kupendana, kwa sababu alaka ya mzee wetu na alaka ya Said Hassan Badawi ilikuwa ni kubwa. Hata mzee kwa kina Lamu akishukia nyumbani kwa Said Hassan Badawi, kwa hana nyumba ya kushukia isipokuwa kule kule kwa Said Hassan Badawi ndio mahali pake pa kushukia. Na akasoma kwa hali yake au mjomba wake Said Ali Badawi, na Said Ali Badawi alikuwa akipenda sana wakisafiri pamoja safari za Tanzania zile za Maulidi, wakisafiri pamoja safari za kwenda sehemu za visiwani Bajunini, sehemu za Maulidi. Na alikuwa Said Ali Badawi akimtanguliza, japo ni mdogo wake, ni mtoto wa ndugu yake, ni mwanafunzi wake, lakini akimwona anakabilia, akana yeye wamsukuma mbele. Akaendelea akasomesha Najah miaka takriban 7 toka 1375 mpaka 1382 Hijri, akawa Najah. Mzee wake alikuwa amekuja huku na hababa yake Hababa Nur ibn Habib Swaleh kuja huku na kutakiwa mwalimu aje Madrasati Nuri Mambrui iliasisiwa kwa juhudi za Sharif Said, kwa juhudi za wazee wa Mambrui kina Sheikh Omar Alamudi na Sheikh Omar Madhef na kina Sheikh Ali Arifai na wengineo wazee wa kimji waliosimama kuendea mbio Madrasati Nuri ijengwe. Alhamdulillah, Madrasati Nuri ikajengwa na ishara ilikuwa kutokana na Al-Habib Said Omar Al-Aidid alipofika kuja kutembea, alipoona ile maeneo ilikuwa ni shamba ya Sheikh Abdurrahman na mikonokono na mikuzumani, akasema hunaka tabnuna al-madrasa. Ilikuwa ni shamba, lakini akasema hapa itajengwa madrasa. Kwa ishara zao basi madrasa nayo ikajengwa na ikaja akafunguliwa na Al-Habib Omar bin Smith na wageni waliokuja kina Sheikh Omar Al-Amudi kutoka Malindi na wageni wengineo walioshikana pamoja. Utaona hata zile picha zilizokuweko, wale wageni waliokuwa hapo katika shamba kama hiyo ilikuwa Sheikh Abdurrahman. Ikajengwa madrasa ikaitwa Madrasati Nur kwa jina la Hababa Nur, kwa jina la mamake Sheikh Said, lakini ikawa ni Nur. Ikatoa matunda mengi ya watu wa kimji, ikatoa matunda ya wageni wametoka wanazuoni wa kimji kina Alama Asid Ahmad Umar Mbarak Al-Mansur, wanazuoni waliotoka Madrasati Nur, na Alama Al-Ammi Asid Ahmad Bishop Said Al-Bidh ametoka hapa, na Alama Ustadh Islam Mabruku ametoka hapa, na Alama Ustadh Ibrahimu kutoka hapa. Wote hawa watu wa kimji, kina Ustadh Abud Mabruku na wengineo. Tumesoma watu, tumetoa watu wa mji kando na wengineo wageni kando kutoka nje waliosoma hapa, kina Ustadh Khattab, kina Sheikh Ibrahim Abdallah wako hapa, wote ni katika wanafunzi waliotoka Madrasati Nur, na wengineo ambao kwamba tuko karibu na wao kuwajua, ambao kwamba kina Ustadh Said Ali Hassan Gongoni hawa Ikhlas, Ustadh Badru Kilifi, Ustadh Shaban, kina Ustadh Shami na wengineo ambao kwamba ni maarufu kazi iliyofanyika ndani ya Madrasati Nur, na kila mtu amekuwa mwanachuoni na kila mtu amekuwa na wanafunzi, amekuwa na walimu. Leo Madrasati Nur hatusemi ina wajukuu, bali ina vitukuu na vilembaleni na vilelelele zile mpaka mwisho ile lugha itakosekana, maana yake kushuka vijukuu na vitukuu. Imezaa, imezaa na alhamdulillah, endelea kuzaa alhamdulillah. Na alhamdulillah ikaendelea Madrasati Nur na mzee akasomea kutokea mambo ya kutokea kutoka 1382 kufika 1407 kwa ishara ya Al-Habib Ahmad Mashhur bin Twal Haddad Islamia. Akaendelea ndani ya Ghanai takriban nyingine miaka 26 takriban hapo, pia nao akasomesha tena. Fikiria amesomesha Lamu miaka 7 Najah akasomesha hapa 29 mpaka kufa kwake. Yeye yuko katika akasomesha hapo miaka kusomesha mpaka kuondoka kwake. Na Mwenyezi Mungu kwa nia yake na kwa juhudi yake akatujalia Madrasati Nur kama tunavyoona, na kamati kama hii ya Nur ikaenda mbio ikasema hili jengo limekuwa la zamani baada ya kuwa limeshikwa na twarika nyingine ambayo kwamba sio yetu, na tuelewa habari hizo. Wakajitokeza Kamati ya Nur ikamfuata Sheikh Salim bin Ahmad Bajabir, kina Abdullah uko hapa Sheikh na wengineo, akafuata Sheikh Salim akatabara akaijenga Madrasati Nur upya vile tunavyoiona. Alhamdulillah, Mungu ampe shifa, Mungu ajazi yake atamlipa huko. Na akajenga msikiti wa Riadha huu. Ukiangalia alhamdulillah, msikiti umejengewa pia kwa njia nzuri kabisa kwa kufuatwa na ndugu yetu Ustadh Jafar, akafuata kwa msikiti huu na asema mimi niko tayari kujenga vile mtakavyo, nataka chini na juu, nataka pana kiasi gani, nataka ghorofa ile saizi iliyojengwa ni kutaka sisi kujengwa vile, lakini tukasema ile msikiti ujengwe mpaka ushindane na madrasa ngalijengwa. Tukasema msikiti uvutwe mpaka huko ngalijengwa. Tukasema msikiti wa sakafu mbili ukalijengwa. Semeni nyinyi mtaka mjengewe vipi? Tuleteni plani tuwajengee. Si rahisi kupata mtu mmoja binafsi akwambie nitakujengea kitu vile utakavyo wewe. Hii ni ajua afanya biashara ya Mwenyezi Mungu na atalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna la kumlipa, ni kumwombea Mungu ampe shifa. Alhamdulillah. Alwalid alikuwa ni mwanachuoni wa kila fani, alikuwa ni mausuu, alikuwa ni bahari ya kila upande. Ukimweka katika lugha, basi yeye ni katika wanachuoni wa lugha, ni lughawia. Ukimweka upande wa nahwu, basi yeye nahwi, ni mtu wa nahwu. Ukimweka katika ilmu ya mantiki, mantiki. Utakapomweka yeye uko, ukimpeleka kwenye mikati ni mwanachuoni wa mikati. Ukimpeleka katika faraidhi ni faradhi. Utakapompeleka yeye yumo. Ukimpeleka katika tafsiri ya Qur'ani, Mungu alipatia kipaji. Ukimpeleka katika Kiswahili basi ni Mswahili. Angalia kasida zake alizotunga za Kiswahili mpaka leo utazisoma zile kasida, maneno mengine huyajui na ni Kiswahili, mpaka upate mtu ambaye kwamba ni profesa wa Kiswahili au kutafsiria Kiswahili. Bali imekuwa afadhali ile lugha ya Kiarabu uweza kuipata katika kamusi au kuipata katika kamusi, lakini Kiswahili mpaka upate Mswahili ajua Kiswahili ndio aweze kutafsiri kile Kiswahili kilichotungwa ndani ya kasida zake. Alhamdulillah. Ukiingilia katika bahari za naghamat, alikuwa zote hizi ni hodari. Hata alipokuja Sheikh Imran kutoka Misri, alipokaa na yeye basi wakazungumza, wakajadiliana katika wenyewe kama makamati, mara Nahwandi, si mara Bayati, si mara Sika, si mara nini, haya tena mara Hijazi, mara wakaupandishana juu. Sasa unasoma wapi hizi vitu? Mara hizi kufundishwa mahali, mimi mwenyewe nijifundishe. Alikuwa na bidii vitu hapo kwamba akijifundisha yeye mwenyewe alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu akamwafikia akampatia fathi iliyokuwa kubwa sana. Akiingia katika masala ya elimu hadithi, alikuwa ni muslim, mpaka aliwahi kutoa takhrij ya hadithi Nasahi Dinia, kutoa kitabu cha Nasahi Dinia kutolea hadithi zake kwa isnad. Hata mmoja aliwahi kukiona kitabu na kataka akichapishe na mzee akimalize kifanya takhrij ni Sheikh Muhammad bin Abi Bakar Badhi. Nataka mzee akimaliza na akitoleshe kitabu. Akamwambia la, siwezi kumaliza kwa sababu Sheikh Haddad alipokiona ustadhi afanya takhrij ya Nasahi Dinia akamwambia Qutb al-Irshad Al-Habib Abdullah ibn Ali al-Haddad ataka kufanywa takhriji. Kitabu kimetungwa na Al-Habib Abdullah ibn al-Haddad kitaka kufanywa takhriji, basi mzee sababu ile kwamba namna hiyo na Sheikh Haddad ni mzee wake hakuweza tena kuendelea. Ni kitabu kabakia pale pale. Lakini akichapisha kitabu Khairul Hadiya fi Tariqat al-Alawiyya, beti 100 ziko pale za tariqa al-Bala ni watu gani, watu wenye ikhlasi, wenye ilmu, wenye takwa. Ndio maana tariqa kachapishwa na Sheikh Bakar Badidi nuskha 2000 ili kuikuza, na vitabu kadha kadha amezitunga katika ulumul Quran, Kashafatu Nahalan, katika usul fiqh, Tanbih al-Basair, sherehe ya Simtu Durar, Nafaisul Ghurar, fi sharh Simtu Durar, kasida ya Sheikh Abubakar bin Salim, ambapo kwamba watu wakiona bwana huyu bwana anafanya shirki, ana arshuha wal kursi wala samai baniha. Sasa watu wajinga, hajui hizi dhamiri ziko wapi, hajui lugha ya Kiarabu na samani nini, maana naru jahimu fiha nini. Akaeleza kwa njia ya urefu sana na ikaeleweka. Kwa kuna mizozo kwa huyu bwana ameenda kasida za shirki, lakini akasahau kwa ile safatu ya humaya kadi wasitu musafiha, zile dhamiri za kike kwa Mungu, si hatumii dhamiri za kike, alisahau. Sasa kitu akiuliza akasema kama kweli atakitunga hii kasida, mwanzo atuambie hii kasida mahali gani? Ni tawili, ni kamili, ni wafiri, ni Ni majuzul wafiri, majuzul kam, watuambie ni bahari gani imetunga, ni mtakaribu, watuambie bahari gani ni mtabu, watuambie bahari gani hakuna hujapinga. Kisha tuambie ni dhamiri ya hii imekuja nani? Kwa hivyo akajaribu kiasi kikubwa sana kufafanua mambo kwa kwamba yalikuwa na mashaka, na akifika wakati wa kueleza hadithi Sahih Bukhari siku ya Juma zamani, basi atakueleza tarehe za maswahaba, tarehe za tabiina, wale mashekhe wa Imam Bukhari. Atakwambia shekhe huyu ni Sheikh Bukhari mkubwa, huyu Sheikh Bukhari mdogo, huyu alisoma kwa miaka 40, huyu alianza kusoma kwa miaka 90, huyu namna hii kusikia kwake Said bin Kaysan alisoma na miaka 90, si fulani alisoma kwa miaka 40, huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo, huyu tushawahi kumueleza mara nyingi, huyu yote mwamjua. Katika kuuliza sisi sote tunamjua, mbona hatumjui sasa? Kwa vile yeye awajua sana na ni wakariri, kuona kama anavyomjua yeye na sisi sote twamjua. Na akajikubali yeye mwenyewe. Baada ya kuwa amekubaliwa na wanavyuoni, akasema ndao ningekuwa mimi nina wakati ningalitunga tafsiri ya Qur'an kwamba haijawahi kutungwa. Wakauliza kwa nini tunga tafsiri ya Qur'an? Kwa wanazuoni wametafsiri Qur'an, wamejitahidi na bidii. Lakini kila mwanachuoni katika tafsiri yake amemili katika elimu fulani, ile elimu alionayo amemili katika tafsiri. Mwenye nahwu amemili tafsiri yake kueleza mambo ya nahwu. Mwenye lugha amemili tafsiri yake kueleza mambo ya lugha. Mwenye fiqh amepata tena, nikatunga tafsiri ya Qur'ani ambayo kwamba inaitwa Awfa al-Bayani fi Maani al-Qur'an. Nikatunga tafsiri hii za elimu zote, kieleza aya moja mtu hana haja kwenda tafsiri. Lakini wakati wapi? Mwenye kusimamia mambo yangu ni nani? Mimi na madrasa na dawa na hii kutoka siku ya Juma zamani kwenye darasa tukinywa chai nyumba pwani, kamwambia ala sasa ndio huko ndio tambiani shughuli zako. Kwa hivyo alikuwa ana bidii na alikuwa na hima na alijiamini kwa ile elimu Mwenyezi Mungu amempatia. Ndio hata kuna mmoja katika watu wa marafiki zake huko Mombasa aliniita akaniambia, Shabihi, mimi nataka kukwambia kitu kimoja. Kwa nini? Sababu mimi nataka kuwa wanafunzi ustadhi wote, kila mmoja wenu ende kwa mzee akakae miaka miwili mitatu, na nitasomea kila kitu mimi, lakini kila mtu ende akasome jukumu fani moja ipendavyo. Mwingine akasome fiqh yake, mwingine akasome fiqh, akasome nahwu ya Ustadh Muhammad, mwingine akasome musalah hadithi yake. Kila mtu asome elimu ili ile elimu yake isipotee, japo tukijua tukusanya 20,000 hao Ustadh Muhammad, lakini elimu itapotea hii. Sema huyu si tena kusomesha watu juzuni, wanampata kusomesha watu alifubee, akaanza na mtu aini ghaini, si mtu tena huyu mtu akusomesha walimu, hata si kusomesha wanafunzi, ni walimu waliokomaa wapate. Lakini akisema lahu msingi, mtoto muhimu apate msingi, akikosa msingi wa chini na kule juu pia nao hatofaulu. Na alikuwa akisema mwanafunzi anayetoka hapa kwetu akiwa ni jiwe akaenda kile mwanachuoni. Sasa akiwa ametoka hapa kwake na amemkubali kama mwanachuoni mwa vipi? Na si rahisi yeye kumkubali mtu kuambia huyu ni mwanachuoni. Kumkubali kwake sisi kwa tukijua, akikwambia fulani hayambo. Asikula hayambo huyo basi hana neno huyo. Amepita huko. Akikwambia fulani hayambo basi tunajua huyo ni mtu ana elimu. Ndio kwa kipimo chake, na kukubali mtu hayambo si jambo dogo. Na akisema mimi nisikiza mashehe wengi katika idhaa tofauti na makatibu wengi, lakini naona wengi kini lugha ya Kiarabu huwapiti. Kuna mahali wateleza. Mtu ambaye sijawahi kumuona kuteleza na lugha ya Kiarabu ni mtu mmoja peke yake, Sasa Sheikh Muhammad Mutawalli Sharawi. Sema huyu sijawahi kumuona atelezeke, huyu yamtoka tu hizi lugha. Sasa fikiria kwenda kusikiza idhaa za wanazuoni, kwa kuna wanazuoni mbalimbali, useme kuna kuteleza. Pengine mimi na wewe ukisikia ile lugha mpaka uende kwenye kamusi na mujibu wa Sheikh asema nini, mkimaisha kipata wapi, lakini kuweza kujua hasa hiyo ni masala yao ya wanazuoni wajua wao. Na alikuwa na mahali popote darasa zake hana tafsiri aya maalum, hana maudhui maalum, ni fungua mswahafu pale utakapokufungua, utakapokisoma na utakapotafsiri. Ni kujiamini kiasi kikubwa sana. Kwa Qur'ani ni ile ilivyo, mtu afungue aya yote, sura yote, akufungulia haya, akikutia baharini uoge, akupandisha angani uangae juu kule. Lakini ilikuwa tayari kuwa akijiamini Na akikubali kitu kama hicho, na tuwahi katika kusafiri na yeye safari ya Dar es Salaam kwenda Iringa, kwenda Mbeya, na kijana mwingine kwa dereva kitu Adam kwa hafidh al-Quran, ikamwenda darasa akasoma yeye Quran. Sasa akasoma mara soma Shamsi tajri mustaqarri laha, mara soma kullu fi falaki yasbahun, akisoma aya huko siku za huku, mara kina radi, mara kina kwenye Yasin, akitambua aya nzito nzito, maana kusoma basi na tafsiri na kijua ni Qur'an imefunguliwa ikisoma. Wakati tushamaliza rehla kwa Dar es Salaam, akasema bwana, mimi nimetembea na mashehe wengi na nimesafiri na watu mbalimbali kuja huku, lakini kila shekhe katika mahali huwa ana maudhui yake amepanga, ana karatasi yake ameandika, na ana aya zake atakazosoma. Kukwambia ukifika soma aya fulani. Lakini huyu mtu wa ajabu sijamuona kuna karatasi ametoa mahali ameandika, sijamuona kuna mbia soma aya gani, sijamuona kwa mpanga maudhui gani, kile utakachokusomea sema hiki kitu nimekiona. Akamwambia mwenyewe mkubwa hapo, sijakiona mimi, nimesafiri na mashehe wengi na nimejaribu kuangalia ukisoma aya kama hizi zinaweza kutatiza, lakini nikaona elimu tunaipata hapo ni elimu ambayo kwamba ilikuwa kubwa. Hiyo ni upande wake wa janibu, wa upande wa elimu, na ukiangalia janibu nyingine ana janibu mbalimbali, lakini tumeeleza hili kwa mukhtasar ili ndugu yetu mkubwa wetu Sahibu Maqam Al-Sheikh Jafar, na ni lazima tutangulize na tumweke mbele, kwa sababu mzee mwenyewe kabla hajaondoka alimchukua akamweka ubavuni mwake akampatia nafasi yake. Kwa hivyo sisi ile heshima ya mzee na ile amri ya mzee, na sisi watoto wa mzee ndio tunataka bado radhi zake za mzee mpaka leo, lazima heshima yake tumpatie vile vile. Tukimkosea yeye tutakuwa tumemkosea mzee wetu. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kufanya hauli kama ada hauli inavyofanywa, tumefanya vile vile na bila shaka na wazee waradhi na watakuwa radhi inshallah taala mpaka siku ya mwisho. Tumemkumbuka ndugu yetu Said Al-Gharb kwa kazi zake na juhudi zake na bidii yake na mahaba yake ambayo alikuwa akipendwa na mzee wetu, mpaka sisi tumemwekea hauli siku yake ya kufa tarehe 21 Dhulhijja. Mzee akasema nyinyi mmemwekea hiyo, lakini mimi binafsi nitamwekea tarehe 27. Yeye ndo akaamua amwekee 27, akabahatika kupata hauli mbili, hauli ya kufa na hauli ya mzee. Na yeye mzee pia tukamwekea sisi watoto wake sote tukafikiana, kwa kuwa tarehe 27 ni hauli ya mzee wetu Al-Imam Rahil, tukamwekea na siku yake ya kufa pia tarehe 23 Safar Khair pia huwa tumwekea hauli. Hauli ya Saidi ni mbili na hauli zake pia ni mbili. Leo hauli hii kama unavyojua ya mazingara na haya yaliyotokea imekuwa namna hii, lakini imekuwa na ndio inapotakana jambo liwe vile ambavyo kwamba alivyoandika Mwenyezi Mungu na vile alivyotaka Mwenyezi Mungu. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Leo kwa baraka zake hauli imetapakaa. Leo watu wa Uganda wameweka hauli, ndugu zetu kina Abdul Majid wameweka hauli Arua, mke wake ambaye mke Sheikh Saidi yuko Arua, yuko hai, ambaye yeye alikuwa pamoja katika ile accident, naye pia amemwekea hauli ya mume wake pia yuko Arua, mke wa Sheikh Saidi anaitwa Mama Zaitun, amemwekea hauli. Leo watu wa Mwanza, masahibu zetu kina Sheikh Idris na Sheikh Hassan Kabek wamemwekea hauli. Leo watu wa Shinyanga, ambaye mmoja sahibu wetu akosekani katika ziara Hilal, yeye hamjui mzee wala kumuona, amemuona baada ya kufa akafanya ziara, lakini akasema madamu mimi nimeshikana na Ustadh Muhammad na Ustadhi naja Mambrui ziara, lakini sikuwahi, basi nitamwekea kule kule Shinyanga, kumwekea ziara hauli yake. Leo ndugu yetu Said Ahmad Hashim Al-Musawa ambaye yuko Tanga, naye pia naye asema na mimi nimemwekea hauli Al-Imam Rahil, yani yeye pia ataweka kwa Tanga. Na sisi tumeweka kusudia kubwa ni kumuombea dua na kujiombea dua, hiyo ndio kusudia.
Yeye tumuombe dua na sisi tupate baraka zake na tupate nafahati zake na tupate asrari zake, kwa sababu kuwapata mabwana kama hawa na kuwazuru ni bahati kubwa, kwa sababu wenyewe kwambia la yuzaru waliyun illa biidhnihi. Wanazuoni kwambia la yuzaru waliyun, wali hazuriwi illa biidhnihi, ila kwa idhini yake. Leo umekuja hapa ni ustadhi ataka uje umzuru, kama alikuwa hataki ungekuja kumzuru. Kwa sisi tumeitwa naye, sisi ni wageni wake. Kwa madamu ukijiliwa na wageni lazima umkirimu yule mgeni wako. Kwa hiyo wali kwenda kumzuru amekutaka, na wali ajua kwa wewe amekutaka na ajua kwa wewe amekuita katika ziara kama hii. Kwa hivyo hii ni bahati kubwa sisi tukafikiwa kwenye kuja kumzuru. Kubwa mambo yote tuelezewa na ustadhi, na sisi pia tuangalie katika sifa moja tukitukua utoshi. Ustadhi alikuwa na sifa gani? Alikuwa na tawadhu, na sisi tuwe na tawadhu. Ustadhi alikuwa na nini? Na ikhlasi, na sisi tuwe na ikhlasi. Ustadhi alikuwa na nini? Na kanaa, na sisi tuwe na kanaa. Ustadhi alikuwa nini? Akiwapenda watu, na sisi tuwapende watu. Ustadhi alifanya nini? Akiunga watu, na sisi tuunge watu. Ustadhi akipenda ndugu zake, na sisi tuwapende ndugu zetu. Ustadhi akitupenda sisi watoto wake, na sisi tuwapende watoto wetu. Ustadhi akiunganisha watu kila sehemu, kazi yake kubwa ni kuunganisha watu wa East Africa wote, ameunganisha. Huyo ameunganisha na huyu, huyu ameungana na huyu, huyu ameungana na sisi tuunganisha watu. Ustadhi akishikana na marafiki zake wao na watoto wao na wajukuu zao, na sisi pia tushirikiane naye. Kama ustadhi, tupe mfano kama alivyokuwa ameshirikiana na Haji Ibrahim, basi akaona na watoto wake pia nao ashikane kama namna alivyoshikana na baba, ada ile ile kwenda kuwatembelea, ada ile ile kuendesha mambo yake, ada ile ile kuzungumzana, akafanya hivyo hivyo. Na tushukuru marafiki zake ustadhi. Hapa tukiona nyuso, tunaona nyuso, tukiona marafiki wa ustadhi tumeona ustadhi. Tukimuona mjomba wetu Muhammad Mzee ambaye alikuwa na alaka kubwa, tumuona ustadhi. Tumuona ame wetu Abdurrahman, tumuona ustadhi. Tukimuona mzee wetu Sheikh Abdul Qadir ambaye ndio alikuwa mkono wake wa pili, tukimuona tumuona ustadhi. Tumuona mzee Abdul yuko hapa, tumuona ustadhi. Wote masahibu zake tuona hapa. Tumeona mzee wetu Al-Habib Asad, tumuona ustadhi. Tumuona mzee wetu Sheikh Omar bin Ahmad Bajawi, tumuona ustadhi. Na kwa bahati nzuri Sheikh Salim amepiga simu leo kwa hali yake ya afya hairuhusu kuweza kuja, lakini ametufanyia wema kubwa, ametuletea mtoto wake hapa Omar bin Salim bin Ahmad Bajawi, ambaye tena kwa bahati nzuri ameketi pale pale mahali pa mzee pale basi, na amekuja kutoka Uganda. Amekuja kutoka Uganda, yani ameletwa na Sheikh Salim aje amwakilishe katika ziara ya sahibu yake ya kipenzi chake, ambaye Sheikh Salim amesema mimi nimeguria Mambrui kwa sababu ya Ustadh Muhammad ndio kuja kuguria Mambrui. Yeye ndio amemkuta Mambrui. Kwa leo amemletea mtoto wake kutoka Uganda ili aje amuunganishe na tuunganishe sisi na yeye. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu ampe afya yeye na wagonjwa wote. Sote ni wagonjwa, hakuna kama ni mzima. Nani kama ni mzima? Penye maradhi ya nje, penye maradhi ya ndani tunao. Basi Mwenyezi Mungu ayaondoshe maradhi yetu, atupe taufiki, atupe hidayah, atupe kila la kheri na atuepushe kila la shari. Na wote tulioshikana na Ustadhi, basi silsila hii tuungane kushikana. Ndugu yetu Ahmad Abrar ambaye amekuja ni kutoka London na wai ziara, na yeye ana juhudi kubwa kukusanya vitabu kwa ustadhi, basi tumwambia darat al-ajala wala tatawaqaf, ile tai izunguke isisimame inshallah taala. Wote Ustadh Isa pia huyo, wote wamekuja ilipofunguliwa mipaka ya ndege, basi wamesema waje wawe ziara, basi inshallah ziara tukuma makbula inshallah, na mwenyewe mzee ndo ameita inshallah taala. Kwa hivyo unaona haya ndio yametosha. Leo tuko katika ziara ya Imam na kesho inshallah tutakuwa pamoja katika ziara Al-Habib Sheikh Said kama ada. Leo ni ustadhi, kesho ni Sheikh Said, ustadhi babetu, Sheikh Said babetu. Kwa hiyo inshallah ziara zote ni zetu inshallah taala. Mpaka hapa tutakoma, itatoka tabaruk inshallah kwa uchache. Tutabaruk inshallah kama nyinyi wanavyosema, sirruna fi tuamina, sirruna fi tuamina, siri yetu iko katika chakula chetu, alisema Maulana Abdullah bin Al-Haddad. Kwa inshallah tupate tabaruk kwa uchache, kisha tutoe ruksa na tutasoma zile mafi nakafu mafi nakafu. Mzee alikuwa sana kusoma wal asri na lilafi na kulaumu kwa nia zetu zote. Tuwaambia kila mtu atie nia yake, Kila mtu atie nia yake, inshallah atapata kwa baraka za ustadhi. Ndugu yetu Shakir ambaye ni mwenyeji wake mzee mkubwa Eldoret amekuja kwa hali taabani mpaka sasa, inshallah arudi salama salim inshallah. Kwa hiyo tusome wal-asr na lilafi na kula udhu kwa nia hizo za shifa, kisha pate tabaruku na tutoe ruhusa, na kesho tutaonana tena hapa hapa kwa ziara Al-Mujahid Al-Kabir Al-Habib Said bin Abdullah Al-Beidh inshallah taala. Naona haya yametosha, na tutamuomba mzee wetu Sheikh Abdul Qadir atifuata inshallah, pate baraka za mzee inshallah.
Inshallah, kabla Sheikh Abdul Qadir kama alivyosema Habibi kutia Fatiha, wekeni na nia mzuri inshallah. Mwenyezi Mungu ayatengeze mambo yetu, Mwenyezi Mungu atuungamanishe, tushikane, tupendane. Mwenyezi Mungu ajalie sote ahli kila mahali inshallah tuwe na mahaba, tuwe wamoja, yaondoke yote yenye kutuharibia na madhara, na shetani Mwenyezi Mungu amweke mbali. Tutaraji inshallah tukae hapa duniani na akhira bila ya taklifi, bila mpaka tuone sote ni kajasadi alwahid inshallah.
Al-Fatiha. Bismillah. والعصر إن لله كل. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف برحمتك يا لطيف. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Inshallah wageni wetu tuambia wakibakia takrima iko kama kawaida inshallah, mahali pa kulala pako, mahali pa kula pako, na kila kitu na maandalizi tumeandaa kamili leo na kesho asubuhi na mchana. Msiwe wasiwasi, maana wengine kuna chakula huko kiko, na mahali pa kulala pako, na basi. Nafikiri na tungoje kitu ndani. Asomeni na doka inshallah. Kasida Habib Omar bin Ahmad Bakar Suwaidi ambapo kasida hili ukiwa na haja yote basi Mwenyezi Mungu kutimizia. Kiasi cha karamu tu kumalizika basi yake.
ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا، فالطف
Ahsanna wa jazana Allahu khaira.